Mchezaji wa klabu ya Yanga Kennedy Musonda amepata nafasi ya kupokea zawadi ya medali kutoka kwa mtoto Lucas Gomez Usos kutoka nchini Spain. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 8 anaishi mjini Madrid nchini Spain alituma medali hiyo kupitia ubalozi wa Spain nchini Tanzania na ukabidhiwa rasmi leo Machi 13, 2023 na Balozi George Moragas mbele ya Rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Medali hiyo ilitumwa kama zawadi kwa Musonda baada ya kuibuka mchezaji bora kwenye mechi yake ya mwisho dhidi ya Nkana FC kabla hajaondoka katika klabu yake ya zamani ya Power Dynamos FC ya nchini Zambia. Lakini nikumbushe tu kwa upande wa Kennedy Musonda, hii si mara ya kwanza, kwani kipindi akiitumikia klabu yake ya zamani ya Power Dynamos kutoka nchini Zambia alipokea tray 5 za mayai baada ya kutangazwa kwa mchezaji bora wa mechi ya ligi kuu ya Zambia kati ya Power Dynamos dhidi ya Nkana FC. Kwa mujibu wa ripoti za Zambia, tray 3 ni kwa ajili ya tuzo ya mchezaji bora wa mechi ambayo alishinda, huku tray 2 za mayai zikiwa ni kwa bao pekee alilofunga. Mechi hiyo iliyochezwa Novemba 19 mwaka 2022 ilimalizika kwa Dynamos kushinda bao 1-0, bao pekee lililofungwa na Musonda dakika ya 50 ya mchezo huo.
Habari. Well,
Nzuri sana.
this is a very emotional moment and event, and I will tell you the shortest way as possible the story. The story is a young boy, 8 years old in Spain, who saw in the media, on TV, national TV, that this man, this good player who was playing in Zambia, in the Dynamo's team, he got the prize of the award of the best match player. And he was awarded with 5 boxes of eggs. And this young boy from Spain, who's a sportsman, sports boy, who saw it on TV, and he was impressed, and he thought it was unfair that such a good player with these records got that prize. Personally, I think that 5 boxes of eggs is not a bad price, taking it into account the situation nowadays. But the boy Lucas was a bit ashamed and thought it was unfair in comparison with, for instance, what happened the same day in Spain. Gavi is a very well-known football player in Spain. He plays in Barcelona and national team. He got this same award, but instead of that, he got a big prize, a cup, a trophy. So he was very sad, and he said, "I think Kennedy deserves a better prize, a better award." He wrote to the embassy and asked to give you a letter explaining the story and giving to you his personal award he got as a hockey player, hockey field player, which is a small medal. And he asked me to get in touch with Yanga, this is such an important football team in Africa, maybe the top one in Tanzania.
Yeah, definitely.
And that's why we are here. We got the medal, and I wanted to hand it in to you in presence of the president of Yanga, of course, who saw you, who hired you, and he's very happy because you're doing very well. He's doing very well. So that's the story that I wanted to share with you, and that's why we're here at the Spanish resident in Dar es Salaam. So thank you for coming.
Thank you.
President of Yanga, of course, and Kennedy, one of the best players in Africa, playing here in Yanga, in Dar es Salaam in Tanzania. So that's the main reason of that event. So thank you, all of you. Asante sana.
Thank you. His Excellency, Mr. Ambassador, Mr. George, Kennedy, and the media guys, asanteni sana kwa kuwa nasi asubuhi ya leo. Kama alivyoelezea Mheshimiwa Balozi wa Spain hapa Tanzania, lakini kama alivyoelezea mwakilishi wa La Liga hapa Tanzania, Hafla hii ya leo ina stori moja fupi ya kijana wa miaka 8 ambaye anaishi ni kijana Mspain, anaishi Spain. Aliona kupitia vyombo vya habari vya kwao Kennedy Musonda akiwa ametambulishwa kama mchezaji bora wa mechi au man of the match, na akapewa zawadi ya ambayo yeye hakuifurahia hiyo zawadi. Na aliona same day Gavi, mchezaji wa Barcelona, akiwa ameshinda man of the match na akapewa award. Hakuona kama ni sawa na aliona kama Musonda hakufanyiwa justice kwa zawadi aliyopewa ukilinganisha na trophy ambayo Gavi alipata siku hiyo. So kijana huyu wa miaka 8 ambaye anacheza hockey aliamua kutoa awadi yake au medali yake binafsi na kuituma nchini Tanzania. Alifanya jitihada kutafuta Kennedy yuko wapi, badala ya kuona amehama kutoka Zambia amekuja Tanzania, akawasiliana na ubalozi wa Tanzania, ubalozi wa Spain hapa Tanzania, na baada ya hapo ubalozi ukawasiliana na Young Africans, na baada ya sisi kuwasiliana nao tukakubali kuipokea awadi hiyo. So kijana huyu wa miaka 8 akaweza kuituma awadi hiyo kutoka Spain, ikapokelewa na ubalozi hapa Dar es Salaam, na ubalozi leo umeandaa hafla fupi ya kumkabidhi Kennedy Musonda awadi hiyo au medali hiyo inayotoka kwa kijana ambaye hakuwa amevutiwa na zawadi ambayo Kennedy Musonda alipata akiwa kama man of the match. So kama alivyosema Mheshimiwa Balozi, tumekutana hapa nyumbani kwake kwa ajili ya kukabidhi medali hiyo inayokwenda kwa Kennedy Musonda inayotoka kwa kijana wa miaka 8 anayeishi Spain. Sisi kama Young Africans na kwa niaba pia ya mchezaji tunashukuru sana kwa jitihada hizi zilizofanywa. Kinaweza kuonekana ni kitu kidogo, lakini ni kitu kikubwa sana kwa watu ku appreciate jitihada za watu wengine, na tunampongeza sana huyo kijana, na kwa kipekee kabisa we take this opportunity to appreciate what you have done as embassy. You could have said no, I mean this is not a bigger thing, but this means a lot to Kennedy Musonda, but means a lot to the football community in Africa as well. And we appreciate your effort. You've been looking for us and try to organize such an event so that Kennedy Musonda can receive the medal and make that 8 years boy happy again after the effort that he has done. So, Mr. Ambassador, we're ready to receive that. I'm sure there's a letter. So wanahabari, kuna barua hapa imeandikwa na kijana huyo. Lakini pia kuna medali. Barua hii imeandikwa Kispanish.
That's the original letter.
So hiyo ni barua original, lakini ubalozi uliamua kuitafsiri kwenye lugha ya Kiingereza kwa ajili ya Kennedy kuweza kupata message ambayo kijana huyu ameitoa. Lakini pia kuna medali ambayo ilikuwa iko organized na huyo kijana, na yenyewe pia iko hapa, na Kennedy atakabidhiwa medali hiyo mbele yetu. Na kwa kipekee kabisa Young Africans pia tutatoa zawadi kwa kijana huyo kumwendea Kennedy Musonda.
Sorry, this is falling.
Lakini kwa kipekee kabisa nimkaribishe Ali aweze kuendesha shughuli hii.
Asante sana Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said. Na kama mnavyoona Kennedy Musonda amekabidhiwa medali yake ambayo imetoka Spain. Na sio tu Spain, imetoka Spain kwenye mji wa Madrid. Kuna tofauti ujue kutoka Spain na kutoka Spain Madrid. Na hizi ni zawadi za Young Africans ambazo Rais wa Young Africans Engineer Hersi atamkabidhi. Hii ni zawadi ya kwanza ambayo inakwenda kwa mtoto ambaye ametuma hii zawadi. Ni jezi ya Kennedy Musonda ambayo anaitumia kwenye michuano ya kimataifa, jezi namba 25 ikiwa na jina la Kennedy Musonda nyuma. Ni jezi ambayo Musonda pia ameitoa kama zawadi kwa huyu kijana ambaye ameguswa na performance ya Musonda na akaamua kutuma zawadi yake leo. Lakini pia hii jezi hii ya kijani, jezi iliyoshika nafasi ya pili kwa ubora barani Afrika, ni zawadi ya Young Africans kwenda kwa balozi wa Hispania, Mr. George ambaye anakabidhiwa hapa na rais wa Young Africans.
Thank you very much.
Na rais anamkaribisha rasmi sasa bwana balozi kujiunga na klabu ya Young Africans.
You put on. When you come for a big derby On this April that we will invite you to be part of our guests for the big derby here against our rivals. Please put on this. And you're going to be happy.
Are you sure?
You're going to be happy for the results as well.
Okay. I'll try my best, but I think my Simba friends will be mad at me. But anyway, I accept that and I will wear that.
Thank you very much.
Thank you very much.
I appreciate it. Okay.
Hafla hii kama ambavyo aligusia President, hafla ambayo maalum kabisa kwa ubalozi wa Hispania kukabidhi zawadi ambayo imetoka Madrid, Hispania kwa ajili ya mchezaji Kennedy Musonda ambaye huyu bwana mdogo alimtazama Musonda kwenye moja ya mechi wakati anacheza Power Dynamos na akaweza kuwa man of the match, lakini bwana mdogo aliona zawadi ambayo amekabidhiwa si zawadi ambayo inatosha kwa ubora ambao Musonda alionyesha siku hiyo. Na hapa tunaye Kennedy Musonda mwenyewe ambaye anatueleza furaha yake baada ya kupokea zawadi hii, na kama unaweza ukatusomea kidogo barua Musonda.
Firstly, I would like to thank Lucas Gomez. Gracias, Lucas Gomez, para todos. Yo soy muy contento. Yeah, this is a very humbling gesture for me. You know, when the whole egg issue happened, I think it went across Africa, and you know, sometimes you hear negative comments, but we thank God that something amazing as this has come out of a story that seemed to be like a bad story. And I think from the letter, it says, "Hello Kennedy, I am Lucas Gomez Usos. I am sending you this letter because I have seen that Gavi has been given a trophy and you have been given 5 dozen eggs. It seemed unfair to me and it made me very sad. That is why I want to send you this medal because you also deserve recognition. Regards, Lucas. I play hockey in Madrid." So thank you very much to the ambassador, to everyone that has made this possible. This is humbling for me and I'm really grateful. And I'll always keep this. It will be next to my Yanga medal
for this season.
For this season, yeah.
For this season.
Kwa taarifa zaidi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at Celeb Africa TV.